Baada ya kamati kuu ya CCM kujiuzulu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimewataka viongozi wa chama hicho walio serikalini kutumia mfumo huo huo wa kujiuzulu pindi wanapokiuka taratibu na majukumu waliopewa. Tupate taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa chama hicho Bwana Freeman Mbowe amesema hayo alipokuwa akifungua kongamano la wanafunzi wa vyuo vikuu mjini Dodoma, na kuongeza kuwa CCM inajaribu kutibu magonjwa ya nje, lakini ya ndani bado hawajagusa.
Kama wakiweza kuelewana, wakatoka kama timu moja, kikatoka kama chama kimoja, then tunasema vile vile utamaduni waliojifunza leo wa kujiuzulu, utamaduni huo uende na serikalini, kwa sababu kumbe hawa wakiwa under pressure wanakubali kujiuzulu. Wanapoona jahazi lao linazama mrama, wanakuwa tayari kujiuzulu. Lakini wanapofanya uzembe serikalini, panapofanyika ubadhirifu wa ajabu sana ndani ya serikali, wapinzani tunasema watu hawa wajiuzulu ili kuwajibika kwa kulisababishia taifa maafa na hasara kubwa katika matukio mbalimbali, wanakataa kujiuzulu.
Aidha, akichangia mada zilizotolewa katika kongamano hilo, baadhi ya wanafunzi wamesema rasilimali zilizopo nchini haziwasaidii wananchi na badala yake zinawanufaisha wawekezaji kutoka nje.
Lakini katika swala hilo la rasilimali kama ardhi, wenzetu huwa wanawapa kipaumbele wananchi wa nchi zao. Sasa hivi hali ni mbaya, Watanzania wamekuwa wakimbizi katika nchi yao wenyewe.
Kutoka mjini Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.